Na mashambulizi ya ushirikiano kati ya Amerika na Saudi Arabia kwenda upande wa Iraki, na ilikuwa ni ishara nyepesi tu ya kujua kuwa huu mchezo unakwenda wapi. Saudia ambaye licha ya ushiriki wake, kwa sababu ardhi yake imekuwa ni sehemu muhimu sana ikitumika kuanzishia mashambulizi kuelekea Irani, na ufalme umejaribu sana kujiweka kama kuwa hauhusiki moja kwa moja na hili swala, lakini mwisho au katikati ya hiki kinachoendelea, Saudia wanajikuta wapo katikati ya mchezo, yani katikati ya ulingo Saudia amesimama. Leo hii ilikuwa kuna tishio moja ambalo lilielekezwa Saudia. Tunaweza kusema tishio lilikuwa ni moja. Toka kuzuka kwa hii migogoro tuliona mashambulizi ambayo yalikuwa yakitoka Irani pekee kuelekea Saudia, lakini sasa tunaona kuwa mashambulizi yanatoka sehemu tatu tofauti kuelekea Saudia. Sehemu tatu tofauti. Wahuthi tayari wameshaanza kusababisha hasara ambayo ilikuwepo na ilionekana kuwa itakuja. Tumeona mashambulizi mapya yakitoka kwenye makundi yanayoungwa mkono na Irani kule Iraq yakipiga ufalme, lakini tumeona mashambulizi ambayo ni common ya Irani kupiga baadhi ya kambi kule Riyadh na kambi nyingi za Kimarekani zilizo Saudi Arabia. Kwa hiyo unamuona Saudi Arabia yuko katikati ya mgogoro, hali ya kuwa anakuambia mimi sihusiki. Imekuwaje upo katikati ya hili na wewe hauhusiki? Jana Irani walifanya mashambulizi kwenye kambi za Marekani kule Jordan, na tukalizungumza, nililizungumza na wewe, tukayazungumza tulioyazungumza. Marekani ya Donald Trump akaapa kuwa tutalipa kipigo ambacho kitakuwa kikubwa sana. Alfajiri ya kuamkia leo, Marekani imefanya mashambulizi sehemu tofauti tofauti ndani ya Irani, hasa kwenye miji ya visiwani, kwenye miji ya fukwe, kwenye bandari kule ndio wamefanya mashambulizi mengi makubwa yakielekea huko. Lakini tumeona baada tu ya mashambulizi yaliyofanywa na Marekani, tunaona tena Irani wamejibu kwa kushambulia baadhi ya maeneo ya kule Jordan, huku wakitoa onyo kali kabisa kuwa nchi ambazo bado zinaendelea kuruhusu mashambulizi zitegemee kukutana na hili. Jordan Air Defense shot down 5 missile launch from Iran. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Jordan kuwa wamedondosha makombora matano ambayo yalikuwa yamerushwa kutoka Irani. Taarifa iliyotolewa na ufalme wa Jordan kuhusu hili. Jana nilizungumza kuhusu aina ya mashambulizi na kile kilichoanzishwa, na nilizungumza kuhusu majibu ya Irani yaliyoelekea kwa Omani kuhusu Hormuz. Sasa leo taarifa ambazo zimekuwepo zimekuwa ni taarifa ambazo bado zina maswali mengi. Yaani kumekuwa na maswali mengi. Ukianza kuanzia mashambulizi ya Irani, kwa nini yalianza kwenda kwa Marekani, kumdhibiti Marekani? Juzi kabla ya mashambulizi ya Irani, mmoja wa majenerali Ibrahim Aziz alisema kuwa hatuwezi tukaruhusu Marekani kuwa yeye awe ana switch, yani ya vita iwe kwake, yani awashe na kuzima. Hatuwezi tukaruhusu hilo. Yani walichokuwa na kusudia wao kuwa hawataki kuingia kucheza mchezo wa Marekani,